Kuna mwana Yanga hapa.
Ndio.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Yanga damu damu.
Damu damu.
Kwa tukikukata hapa inatoka damu ya njano na kijani.
Naam.
Hapa tukikukata ngozi inatoka damu ya kijani mchanganyiko na njano.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Hongera kwanza, naona wenzenu wanaishia robo, nyinyi mnaenda nusu.
Ndio.
Nakuona uko hapa mzee wangu, umekuja kuuza au kununua?
Hapana. Mimi ninapita naona waandishi wa habari mko hapa. Nikapenda tu mimi nilitaka niulize swali kwamba wanayouliziwa ni wale ambao wanauza tu au hata kama ni mkulima wa kawaida anaruhusiwa kuzungumza.
Hapana, yani sisi tunazungumza na mtu wa aina yoyote, hatuchagui wala hatubagui rangi, dini wala kabila.
Sawa kabisa.
Kwa kama na jambo lako, Simamia TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunalifikisha mahali panapohusika.
Mimi bwana ni mkulima, lakini ninapambana kweli kweli, lakini ninachokiona sisi ni kama vile serikali inatusahau, kwa sababu utakuta mtu, kwa mfano mimi ni mkulima wa mazao takribani kama manne hivi. Mimi ni mkulima kwanza wa miti, lakini pia mimi ni mkulima wa kahawa, lakini pia mimi ni mkulima wa parachichi, lakini pia mimi ni mkulima wa ndizi. Ila sasa shida utasikia, kwa mfano kama mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 walituambia watu tujisajili ili kusudi tupate mbolea ya ruzuku.
Ya ruzuku.
Basi lakini hiyo mbolea mpaka sasa hivi tulisubiri hiyo mbolea haipatikani na msimu umeisha.
Na msimu umeisha.
Kwa hiyo tunaangalia kwa mfano sisi hapa tunapoishi, tunaishi hapa mpakani. Ukimukuta mkulima wa Burundi hata kama analima eka moja ya maharage, serikali inamuwezesha. Lakini kwa sisi ambao tunajitahidi kupambana, unakuta unapambana hata kama ungekuwa na ekari 20, hakuna mtu anayekusogelea kukuulizia kwamba wewe ulifanyaje fanyaje mpaka ukafikia hapo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine
Lakini kwenye serikali kuwadai mapato pia mkivuna iko pale pale.
wanakuwa ni watu wa kwanza kutudai. Kwa hiyo mimi kinachoniumiza ni pale sisi tunapambana sisi kama sisi, lakini kwa sababu wakati mwingine labda mimi umri wangu huu unauona, nina watoto, wakati mwingine anahitaji kwenda shule. Sasa inafika mahali hata ninazidiwa ule uwezo wa kuendesha shamba, unaona, ninazidiwa huku shamba linatakiwa likae vizuri, maana huwezi ukalima hivyo shamba ukaliacha hivyo, bado utakuwa hujafanya kitu. Lakini bado tena mna mtoto hawezi ukamwacha, lazima utanani. Kwa hiyo kwa namna moja unajikuta mimi natumia nguvu kubwa, wakati mimi nina kila sababu ya kuweza mimi kuwezeshwa, kwa sababu lakini siwezi nikapata hata mtu wa kufika hata shambani mwangu hata kaniuliza, bwana, hebu tuonyeshe wewe ulichokifanya ni kitu gani.
Maafisa kilimo hawafiki.
Maafisa kilimo hawafiki.
Kwa nini wasifike sasa?
Sasa hilo ndo hatujui mache, yani tumekwisha jua, yani tunaona sasa hivi kwa Tanzania yetu hii watu wanapiga siasa tu. Unaona, utakwambia kwa mfano, watakwambia kwa mfano kama mwaka juzi, mwaka jana waliandaa miche ya kahawa. Sasa waliandaa miche ya kahawa wakatuambia twende tukachukue kahawa, lakini zile kahawa zilichukuliwa na watu wachache. Sisi tulipofika pale tukakuta kahawa zimefanya nini? Zimeisha. Sasa cha ajabu sasa, ukikutana na wale wanaitwa wanakilimo ukaanza kuzungumzia kwenda kununua miche mitaani, atakwambia wewe, hizo kahawa mnazozinunua mna uhakika nazo? Sasa mpaka wajuzi mimi nilikuwa nikimhoji, hivi wewe unavyoniambia kwamba nina uhakika nazo, wewe nyinyi mmekwisha fanya jitihada gani? Kwa sababu kama ni mkulima, sijui kama unaweza ukalima miche 50 ukasema umelima. Lazima angalau kwa uchache unaweza ukaanzia hata miche 300 kwenda mbele. Sasa nakwambia una uhakika nizo nani? Sasa hizo mnazozisema ni bora ziko wapi? Jibu hazipatikani. Kwa hiyo unaona kwamba kuna sehemu kabisa serikali haitutendei haki. Unaona? Kwa ndizi mimi siwezi nikazungumzia mengi kwa sababu upande wa ndizi kuna huu ugonjwa wa mnyauko. Ugonjwa wa mnyauko ninashindwa kulizungumzia, lakini pia na hata kwenye ugonjwa wa mnyauko utaona kwamba wale wanaoishi kwa maafisa kilimo hawezi wakaja wakahimiza watu. Bado utajikuta labda kama uliwahi kusikia neno kwenye redio kama hivi, wanakwambia kwamba ukiona mgomba umenyauka ukate, chimbua yule nani manani yake, tupa mbali na shamba. Basi sasa kama wewe ni mtu ambaye unajitahidi na una uchungu na kazi yako, utafanya hivyo, lakini kusema kwamba utamuona mtu atafika shambani mwako, hamna.
Sasa maafisa kilimo wanafanya kazi wapi?
Hata kinani sana sana watakwambia Wanaweza hata kija utakuta maafisa kilimo wenyewe hawana hata mashamba. Kwa hiyo ni ili kusudi basi hata sisi wakulima tuanzie pale kujifunza.
Shamba la mfano
Kwa hiyo kama haujatumia, mimi napenda kutumia kauli kwamba bwana, akili ya kuambiwa changanya na zako.
zako
Kwa hiyo bila kutumia ujasiri wako na kiburi chako hauwezi ukafika mahali popote kwenye swala la kilimo.
kwenye swala la kilimo. Sasa Simamia TV tunakupa nafasi uweze kuzungumza na viongozi ama wahusika kwamba wanatamani nini wafanye ili kuhakikisha kwamba kilimo katika wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera kinakuwa ni uti wa mgongo kama kauli aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Sasa kwa hili ni sawa, lakini mkulima hasaminiwi. Kama angekuwa anathaminiwa, wangekuwa wanakuja wanatufikia mashambani mwetu wanaangalia. Kwa mfano utakuta mtu na kilimo kama nilivyozungumza mwanzo, unakuta tuna majukumu mengi, lakini tunashindwa hata kujua kwamba tunaweza tukachukua mikopo wapi. Ukienda kwa watu wa mikopo watakwambia lazima mjiunge mkiwa kikundi. Lakini mimi tathmini niliyokwisha ifanya, uje angalie hata wewe na kutuma. Ukichukua mbuzi wa kikundi 10 wanazidiwa na mbuzi mmoja wa mtu huyu mmoja. Kwa sababu gani? Pale wanachokilenga wao ni hela, hawalengi kwamba wanajiendeleza. Ndio maana mimi kama mimi ninazungumza kama mimi ni jeshi la mtu mmoja, unaona? Na hili ninalokuambia mtangazaji, hata kama ungekuwa ni mtu unaweza kufika shambani mwangu, unaweza ukaamini kama ninachokizungumza ni kweli.
Shamba lako liko wapi?
Mimi ni upande wa ng'ambo hapa, kama unashika njia kwenda Rulenge, sehemu moja kuna soko panaitwa Kumwendo.
Kule mlimani.
Pale mlimani ndipo ninafanyia kazi. Mimi kwa jina naitwa Abasi Bahandwa Senzige, ni mkazi wa pale, unaona. Lakini hata watu wa vikundi wanakuja, lakini kile ukisema vipi mtu naweza kafanyaje ili kusudi na ajiunge, angalau ukijiunga hata serikali inaweza ikaangalia kile ulichokifanya, angalau ikakuwezesha ili kusudi shamba lako kaliendeleza vizuri. Lakini atakwambia sharti ujiunge kwenye kikundi. Na wenye vikundi, ukiangalia vikundi vyote vilivyokwisha anzishwa haviendelei kwa sababu wanachokilenga ni pesa, sio mpango kazi. Mimi naweza nikazungumza hivyo.
Malizana majina yako.
Mimi jina langu naitwa Abbas Bahandwa Senzige.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nafunga na mzee wangu hapa kipindi namna hiyo, lakini naamini ujumbe umefika kwa wahusika. Basi wahusika wajitathmini, waangalie ni jinsi gani wanaweza wakawasaidia hawa wakulima. Ulikuwa nami Anko Jina, nyuma ya kamera uko Mwafrika.